Rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto amehairi uamuzi wake kutaka kutia saini mswada wa fedha wa mwaka 2024 ili kuwa sheria. Katika kikao na waandishi wa habari siku moja baada ya maandamano makubwa ya kupinga mswada huo, Ruto ametangaza hatua mbalimbali ikiwemo kupunguza mgao wa fedha za matumizi ikiwemo ofisi ya rais na idara nyinginezo za serikali ikiwemo bunge.
And listening keenly to the people of Kenya, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill. The country witnessed widespread expression of dissatisfaction with the bill as passed. And on behalf of these members and many other Kenyans, I send my condolences to the families of those who lost their loved ones in this very unfortunate.
Ruto amesema serikali italazimika kuanza upya mchakato wa kutoa mapendekezo kukusanya fedha utakaohusisha wadau kutoka sekta mbalimbali nchini humo. Hata hivyo, Ruto anataraji kuanza mazungumzo na vijana waliokuwa mstari wa mbele katika maandamano makubwa zaidi kuwahi kutokea nchini humo tangu alipoingia madarakani mnamo mwaka 2022. Takriban watu 22 wamefariki dunia kufuatia maandamano hayo yaliyoanza siku ya Jumanne.